Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu nikukaribishe kabla al-iftar, ikiwa leo ni mwezi 12, yani leo ni tarehe 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio tunakwenda kwa kuitafuta nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, pengine tukiwa tumeanza kunyooka na mabadiliko yanaonekanwa, na imani pamoja na shari nyingi walizokuwa watu, lakini ikifika saa 8 saa 9 unaona watu ni ruhama bainahum, wanahurumiana na ruhumiana kati yao. Utamwona mtu amechoka, mwingine amejilaza msikitini, mwingine analeta adhkari, mwingine aenda wapi. Yote kuonesha kwamba tayari tumeanza kunyooka. Ndugu yangu, ikiwa ndio tunatoka sasa katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ikishafika 12, Ramadhani tayari imeshakuwa ni muwaddi, tayari inakwenda inaondoka. Jitahidi kuangalia mambo muhimu. Leo hebu tuangalie mayatima. Yatim ni mtoto ambaye hajafikia baleghe. Yatim mtoto hajafikia baleghe na amefiwa na mzazi wake wa kisheria wa kiume, huyo ndio yatimun ambaye ndiye ametajwa katika sheria, katika Qur'anul Karim akatajwa, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mdhamini mlezi wa mayatima tutakuwa kama hivi fil janna, peponi. Akaonesha, akakusanya kidole chake cha shahada na cha kati akavikunja pamoja kuonesha kwamba watakuwa pamoja na wale ambao watadhamini kuwalea na kuwatunza mayatima. Tangu umeanza Ramadhani mosi, tarehe 1 Ramadhan mpaka leo ni tarehe 12 ya Ramadhan, umefanya nini kwa yatima? Umefanya nini kwa yatima? Hivi ufikiri kwamba yawezekana watoto wako ni mayatima watarajiwa? Yawezekana kwamba baba yao au wewe baba unayenitazama ukawa ndio muda nao umefikia mwisho, utaondoka katika uso wa dunia. Hivi hawafikiri wale ambao kwamba lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, lau wangekuwa wameondoka na wakaacha vijana vinyonge, mayatima wanyonge, khafun alaihim, wakiwa wanaogopea wataishi vipi. Hufikiri nafasi hii kwamba ni ya kwako wewe. Kitu gani ambacho ayuha alazizi as-saim umekifanya kwa yatima mpaka sasa hivi? Yatima tumezungumzia ni mtoto ambaye hajafikia baleghe, amefiwa na baba yake, huyu ndio tunamuita kuwa yatima, familia ikawa haiwezi. Kinachonisikitisha leo hii, tumekuja na uzushi mkubwa, na umekuja huu pengine labda kwa kuwa watu wameshindwa kuwalea mayatima. Mayatima ndugu zao wapo, ami zao wapo, khalati zao wapo, wengine familia zipo. Anachukuliwa yatima anapelekwa kwenye nyumba za kulelea mayatima. Allahu akbar! Yani tumekwenda kufuga mayatima, tuna miradi ya kuifuga mayatima. Yatima anafugwa, anachukuliwa, anawekwa sehemu, analishwa vyakula vyote. Mapenzi ya ubaba, mapenzi ya umama, mapenzi ya udugu yako wapi? Wewe unafikiri hajisikii leo kuwa na mamake mdogo? Hajisikii leo kudeka akataka hiki? Hajisikii leo kuhitaji kitu hiki? Hajisikii yatima? Manil mas'ul, nani muulizwaji wa mayatima? Mal jawabu idha suilna, tutakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu siku tukiulizwa? Na ili hali Maulana shahidun, Mwenyezi Mungu ni shahidi pale tunapoyafanya mambo haya. Mayatima wamejaa katika mitaa yetu, hakuna hata mtu anayefikiria kwamba leo nitakwenda kumchukua yatima. Sio umpelekee chakula kwenye majumba ya mayatima wanakolazwa, vitanda vimefatizana, hakuna mtu anayeweza kulia na mtu, hakuna mtu anayeweza kudeka. Kwenda kumchukua ukamleta kwako, na wewe akwambie leo nataka pipi, leo nataka scream, leo nataka hiki. Kwa nini ndugu yangu mpaka leo ikiwa ni siku ya 12 hakuna anayewafikiria mayatima? Mayatima watu hawasogezi chakula juu ya kuwalisha mayatima. Wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala juu ya haki ya msingi ya mayatima, haki ya malezi, haki ya mapenzi, haki ya wao watoto na wao wajisikie wewe ni sehemu Ya mjomba wake. Nyinyi endeleeni tu kuchukua mayatima mkawapeleka katika vituo vya kuwalelea, lakini wallahi mtaenda kuulizwa, wewe ami yake ilikuwa nafasi yako ni ipi? Wewe mama yake mdogo ulikuwa uko wapi? Wewe babu yake ulikuwa uko wapi? Mpaka umchukue mtoto ukamweke ukamdampo katika vituo vya mayatima. Mnajua anayopata mayatima katika sehemu hizi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwahurumia mayatima na kuwa nao pamoja. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.